Bado wanahitaji, licha kwamba wanasema wanataka kwenda kwenye eneo ambalo ni la kisasa zaidi, kuwa na msemaji ambaye ni mweledi zaidi, lakini kila mtu anakuambia Salama anaweza akatusemea.
No.
Kwa hiyo na tunajua Salama ni mbabe wa maneno pia, anaweza kupiga KO ya maneno mwenyewe ukajitafuta. Inawezekana licha kwamba Haji kaondoka, wanasema aende, lakini bado ana shauku ya kumpata msemaji ambaye ana nguvu ya maneno, akiongea neno lake linakuwa lina power.
Well, wanahitaji msemaji ambaye kwanza anaifahamu Simba zaidi kuliko ambavyo inavyotakikika kwa wakati huu, kwa sababu though ameondoka Haji, ni kama vile wenyewe wanadai kwamba hakuna pengo alioacha kwenye swala la Haji, kwenye issue ya marketing, mambo ya fans engagement, anajulikana Haji ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo wanahitaji mtu ambaye anaifahamu vizuri Simba na ana kidogo maneno, yale maneno
Ambayo akipiga mtaa unatingishika.
ya kwamba akirusha upande mmoja linakuwa limefika kweli. Though kwa mtu kama Salama Jabir anaweza kafaa kwa sababu anaijua fresh Simba na anaijua vizuri na ni timu ambayo anaipenda. Kwa hiyo issue ya Salama Jabir na Simba inaweza ikawa kweli kwa asilimia fulani hivi.
Ah, kwa hiyo unaisikilizia.
Naisikilizia, ingawa sina uhakika sana, lakini pia anatajwa mtu kama Mwijaku,
Yule alionekana anavunja bei juzi.
wanatajwa tajwa watu wengi wengi.
Wanatajwa watu wengi. Okay, ngoja tuone namna ambavyo inaweza ikawa, na ingawa pia Simba wanatajwa kwamba nao presi kama zimekuwa nyingi hivi.
Kesho tena?
Matukio kesho tena. Na kesho tena kama kwenye hii news kesho
Kwa hiyo kesho press tena
Tena.
tena.
Kesho kutwa vipi? Hutaki kesho kutwa?
Kesho kutwa. Bado maana hapa bado Simba Day tarehe 19. Bado kuna press nyingine
Haya, kabla ya Simba Day.
kabla Simba Day.
zitafuata kabla ya Simba Day. Kuna hiyo ambayo timu itakayotangazwa, watu wanasubiri hiyo ya msemaji.
Ndio. Sawa.
Alafu unajua kuna vitu vingine tunatengenezea pressure tu mitandaoni. Ndio mimi asubuhi leo niliposti kwamba bwana hapa tunaishi kwenye idea ya mtu mmoja tu. Kuna mtu kakaa kaunganisha doti katuletea Salama. Tumekimbizana jana usiku. Bwana Kasuga vipi kweli?
Leo
Nikamwambia sitaki kupiga ramli mimi hapa.
asubuhi tu.
Tusubiri.
Tuishi hivi. Haya, leo limepita saizi kila mtu kimya.
Kanywea.
Kuna mwingine anaweza kutengenezea idea akatuamsha tu asubuhi.